Rubaba TV.
Lakini Rastafari ni ukuu wa ufalme muumbaji. Tunaposema rasi kwa utawala wa Afrika Kush, rasi ina maana ya utawala. Tafari ndiyo jina kwamba usiabudu miungu wengine. Kuabudu miungu wengine ni namna gani? Dini zimeletwa kutoka katika mataifa yaliyotukandamiza. Sisi tulikutwa tuna imani yetu, tuna utawala wetu. Kwa hiyo sasa dini haiwezi kuambatana na imani ya mtu mweusi alipoanzia yeye katika hali cha asili. Ukiangalia sasa hivi magonjwa mengi, iwe pressure iwe nini, wengine wanapeleka kama hivyo walokole kuombeana, lakini hawaponyeshi. Lakini mimi ninakushauri kabla hujaugua,
Leo tuko jijini Mwanza, wilaya ya Nyamagana, Pepsi Igogo. Lengo la kuja hapa ni kutembelea bustani ya Lalibela, lakini pia na kumtembelea kuhani wa imani ya Rastafarian alimaarufu kama Mfalme Bagaile. Tumekuja hapa kwa lengo la kuweza kupiga stori, lakini pia kuweza kufahamu mengi kuhusiana na imani ya Rastafarian, kwa sababu huko mtaani huwa kuna maneno mengi, kila mtu akizungumza lake kuhusiana na imani. Leo utaweza kufahamu vingi sana. Je, kuna siri gani ambayo imejificha katika nywele na rasta? Lakini pia je, ni kweli rasta wanatumia bangi? Na kama ni kweli, ni kwa nini? Hivyo na vingine vingi vyote utavifahamu ndani ya kipindi cha leo. Cha msingi, tazama video, subscribe na kubofya alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video mbalimbali tunazoweka hapa ndani ya Rubaba TV. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Twende pamoja. Amani na upendo Rasta.
Idumu ailele Jah Rastafari, Haile Selassie I the Majesty I. Kwa majina naitwa Bagaile Magena, ni kuhani mkuu wa imani ya Rastafari Tanzania. Ninapatikana mkoa wa Mwanza, wilaya Nyamagana, kata ya Igogo. Ukifika Igogo kuna bustani moja ya kifalme, ngome ya imani ya Rastafari, inatambulika kwa jina la Lalibela Rastafari Tabernacle HQ. Kwa hiyo leo nadhani ni siku moja nzuri ambayo tunaweza tukazungumza kwamba ni uwepo wa neno hili kuendelea kulifikisha katika jamii kwa kupitia sehemu hii ya nyinyi mlivyokuja hapa katika kurusha habari zenu. Basi ninaamini kwamba neno la Jah halina mwisho. Ahimidiwe Jah Rastafari, Haile Selassie I the Majesty I. Ni kweli watu wanauliza Rastafari ni nini, imetokana na nini na imetoka wapi? Lakini Rastafari ni ukuu wa ufalme muumbaji. Tunaposema rasi kwa utawala wa Afrika Kush, rasi ina maana ya utawala. Tafari ndiyo jina la mwana mfalme. Kwa hiyo unaposema Rastafari Makoneni, umetukuza jina la mfalme Tafari Makoneni aliyeketishwa kwenye kiti cha enzi cha mbali ya Daudi ili kulikomboa taifa lake la watu weusi ambao wamepelekwa utumwani mwa mataifa ya Babeli zaidi ya karne 5. Kwa hiyo yeye aliahidiwa katika ufalme wa Daudi kwamba atapatikana mfalme ambaye atalikomboa taifa lililopelekwa utumwani toka enzi za Musa. Kwa hiyo sisi imani ya Rastafari tunatambulisha moja kwa moja kwamba ufalme wa wokovu ulishatimia na tulishakombolewa kutoka katika mabawa na kongwa la utumwa wa mataifa lililowakalisha mababu zaidi ya miaka 400 katika mataifa ya Babeli. Kwa hiyo tunapoonekana sisi Rastafari, maana yake tunaishi kwa kuenzi. Hii ni maisha ya enzi ya ufalme wa ahadi ya wokovu wa taifa letu sisi wa Afrika wa Kushi. Tulitambulika Wakushi wa Ethiopia nyakati kabla ya mikutano ya Berlini. Lakini baada ya mikutano ya Berlini ya mababeli kutugawa sisi katika mipaka yao, ndio wakapata jina Afrika. Lakini sisi ni Ethiopia Kush. Ethiopia Kush ndio inayokuja kupata kizazi cha agano la Malkia wa Sheba, kizazi cha Menelik wa kwanza, kulifuata sanduku la agano la mila na desturi ya ufalme wetu kutoka Yerusalemu ya ugaibuni na kulirudisha Yerusalemu mpya kule lilikoanzia Sayuni kwa Daudi katika mji wa Ethiopia Kushi.
Ambao Menelik alitimiza kulirudisha sanduku la agano hilo. Kwa hiyo ikawa ni imani yetu ya ahadi ya ukombozi wa ufalme huu. Kwa hiyo ukombozi kama umeshatimia sasa, Rastafari sasa hivi tuna wajibu gani? Tuna wajibu wa kuyatimiza yale aliyoenda kuyasimamia Haile Selassie Masia wetu, kutuelekeza mila na desturi yetu tuishi vipi katika makabila na katika kuenzi utawala wa ufalme ulikoanzia kwa mababu zetu. Ahimidiwe Jah Rastafari Haile Selassie the Majesty. Kwa kifupi, Rastafari ni imani ya ufalme wa wokovu wetu kutoka Ethiopia Kush.
Sasa tungependa kufahamu, umesema Rastafarian ni imani. Ina tofauti gani kati ya imani ya Rastafarian na imani zingine kama ilivyo Wakristu, Walokole au Waislamu? Tofauti yake hasa inakuja wapi?
Ahimidiwe Jah Rastafari Haile Selassie the Majesty. Utofauti unakuwepo. Hii ni ahadi ya muumbaji katika yeye kujithibitisha kuwaongoza watu wake katika haki na kweli. Dini ni taasisi ya fikra za watu. Kwa hiyo dini sio imani, dini ni fikra za watu. Ndio maana katika torati yetu ya mila na desturi ya fimbo ya maadili na miko ya Musa tumepewa amri ambayo inatambulika ni torati. Kwenye torati mle utapata kuona kwamba usiabudu miungu wengine. Kuabudu miungu wengine ni namna gani? Dini zimeletwa kutoka katika mataifa yaliyotukandamiza. Sisi tulikutwa tuna imani yetu, tuna utawala wetu. Kwa hiyo sasa dini haiwezi kuambatana na imani ya mtu mweusi alipoanzia yeye katika ahadi ya kukombolewa kwake. Ahimidiwe Jah Rastafari Haile Selassie the Majesty.
Na ningependa kufahamu sasa, mtu anaweza akawa ni Rasta afu pia akawa na dini nyingine kama akawa ni Muislamu au ni Mkristu, au ukiwa Rasta hutakiwi kuwa na dini zingine?
Ahimidiwe Jah Rastafari Haile Selassie the Majesty. Ukishaamua kuishi imani ya Rastafari huwezi ukatumikia tena miungu wengine. Lazima uishi katika mila na desturi ya utawala wako uliokukomboa katika amri, kwa sababu utakapoingia dini za kigeni utakuwa umeondokana kwenye mila na desturi yako, utakuwa umeingia kwenye mila na utamaduni. Kuna mambo mengine utayaacha ya kukusimamia wewe katika haki na kweli ya asili yako. Dini zingine zina tamaduni. Sisi Rastafari tuna desturi. Desturi ndio ujamaa na uzalendo ambao unasimamiwa na mfalme wetu Haile Selassie. Kwa hiyo tunapopata ujamaa na uzalendo ndipo ilipo imani yetu kwamba aliye juu amthamini aliye chini, asipatikane maskini kati ya maisha tunayoendelea nayo duniani. Lakini mataifa miungu yao inaelekeza tajiri aheshimike, aliye dhaifu adharauliwe na adhulumiwe na hata kile alichonacho. Ahimidiwe Jah Rastafari Haile Selassie the Majesty. Kwa hiyo imani ni imani, imebeba mlango mkubwa wa habari za muumbaji toka pale watu walipoanza kunyanyaswa, walipoanza kudhulumiwa, walipoanza kutumikishwa pasipokuwa na mtu mtetezi. Kwa hiyo utetezi huu wa Rastafari katika Afrika ni utetezi ambao lilikuwa ni shinikizo lazima litoke katika ukuu wa muumbaji wetu. Mataifa hayakuwa na fikra ya kwamba Mwafrika naye aishi katika imani yake anayojitawala mwenyewe. Ahimidiwe Jah Rastafari Haile Selassie the Majesty.
Sasa Rasta, kuna kitu hapa nataka ukiweke sawa. Kama tunavyoona kwenye dini zingine, unashangaa kwamba mchungaji au askofu anaombea watu wanapona. Sasa kwenye imani ya Rasta hicho kitu kipo au nyie huwa mnafanya nini?
Ahimidiwe Jah Rastafari Haile Selassie the Majesty. Rastafari ni njia ya wokovu na ukombozi. Maombi yalishaombwa yakaelekezwa katika matendo yetu. Tunaamini maradhi yote yanayotokea duniani ni ya mlipuko, mengine ni ya kuambukizana. Lakini katika mlipuko wa maradhi sisi tumepewa miti ya asili, tumepewa chakula cha asili. Ukiangalia sasa hivi magonjwa mengi, iwe pressure iwe nini, wengine wanapeleka kama hivyo walokole kuombeana, lakini hawaponyeshi. Lakini mimi ninakushauri kabla hujaugua, kama ni maradhi ya pressure, usile vyakula vya mafuta, usile vyakula vya wanyama. Tayari ni imani yangu ambapo nimeanzia kwenye agano la toka kuumbwa kwa dunia kwa mwanadamu wa kwanza alielekezwa atumie chakula cha asili ambacho Jah wetu muumbaji Wa haki na kweli alielewa chakula hiki kitamsaidia mwanadamu asiambatane na maradhi yoyote ya mlipuko wa tauni au maradhi yote ya kuambukizwa, kwa sababu damu yake itakuwa na kinga iliyo thabiti. Kwa hiyo sisi Rastafari imani yetu tunaanza kumponya mwanadamu kuanzia chakula chake. Asitumie vyakula vya wanyama, asitumie mafuta ya kemikali, asitumie vitu vyovyote vya kemikali vyenye anasa, pombe. Hiyo ndio tiba ya kwanza ya Rastafari. Mengine miujiza ya kutibiana inaendelea katika mizizi ya misitu wetu wa asili. Ahimidiwe Jah, Rastafari, Haile Selassie the Majesty.
Na mtu ukiwa rasta ni lazima uwe na nywele, na kama sio lazima, kuna siri gani kati ya nywele? Kwa nini marasta wengi lazima awe na nywele?
Ahimidiwe Jah, Rastafari, Haile Selassie the Majesty. Kwanza hapa tu kwanza wanatakiwa watazamaji na wasikilizaji waelewe kwamba kuna rasi na kuna Rastafari. Rasi ni utawala. Rastafari kwa nyakati hizi ni wale tunaoishi katika uumini wa ufalme huo. Kwa hiyo kuwa na rasta nywele kama nywele sio sehemu ya imani ya Rastafari. Nywele kurefusha mwanadamu ni wajibu wake, lakini Rastafari anaangaliwa katika matendo yake anayoishi nayo kila siku. Je, yamesimamia katika hali ya haki na kweli? Anaishi katika unyenyekevu wa ndugu na jamaa? Huo ndio msingi wa Rastafari. Amani na upendo ndio msingi wa Rastafari. Kwa hiyo leo nyakati hizi za ukombozi huu wa miujiza ya haki iliyoahidiwa na Haile Selassie, hatutazami urefu wa nywele wa mtu. Tunatazama ni kiasi gani amewiwa katika roho yake ikapondeka, akaweza kuyatumikia matendo ya huruma na haki kwa mwenzake bila chuki, bila husuda yoyote. Kwa hiyo Rastafari sio nywele. Nywele ina nafasi yake katika Rastafari, lakini roho ndiyo iliyoimarisha Rastafari katika matendo ya huruma na unyenyekevu.
Na tungependa kufahamu nafasi ya nywele katika imani ya Rastafari.
Ahimidiwe Jah, Rastafari, Haile Selassie the Majesty. Ili msikilizaji na mtazamaji anatakiwa asikilize kwa makini sana. Nywele kwa upande wa Rastafari ni sehemu ya nadhiri kulingana na maisha aliyoyaamua kuyaishi ya kiimani. Nywele unapoishi kiimani kwa uhalisia wa kutambua uhalali na haki ya kila kiumbe hai, ambavyo kama Rasta anaishi atumii viumbe vyovyote hai kama chakula, anaamini sehemu ya uhai ni utumishi wa Jah. Kwa hiyo nywele ni sehemu ya mahusiano, ya mawasiliano, ya maarifa, hekima katika hali ya kuishi kwa Rastafari. Maana yake kukaribisha maono kwa ukaribu zaidi na kupata jibu la maono yake. Maana yake ni kama sehemu ya antena kwa tafakari za Rastafari, kwa sababu nywele ni ufahamu. Kadri nywele inapokuwa katika kichwa chako ukiwa katika imani hii, lazima utakuwa na maono ya kuona kinachoweza kutokea kilicho kizuri kwa wakati au linalokuja janga baya kwa rana. Unaweza ukawa na maono ya haraka zaidi.
Katika dini zingine tunafahamu huwa kuna amri. Kwa mfano tukienda kwenye Ukristo kuna amri 10 za Mungu. Tunataka kufahamu kwenye upande wa Rastafarian, je, kuna amri zozote?
Ahimidiwe Jah, Rastafari, Haile Selassie the Majesty. Kwanza kabisa msikilizaji atambue kitu kimoja. Hicho kitabu cha Biblia Agano la Kale ameandikwa Rastafari, mwenye asili ya enzi. Kwa hiyo hizo amri zinazoonekana kama wao wanazisema ni za Kikristo au za dini, sio amri za dini. Dini na sheria yake na amri za muumbaji zinajitegemea kwa mwenye imani. Ahimidiwe Jah, Rastafari, Haile Selassie the Majesty. Kwa hiyo hizo amri wanazozisema kupitia vitabu vya Biblia ndiyo mila na desturi ya Mkushi, mtu mweusi mwenye asili yake. Ndio yule aliyekatazwa asitumikie miungu wengine. Ndio yule aliyekatazwa asitamani mali ya mtu mwingine. Huwezi ukasikia Mwafrika ametoka Afrika kwenda kupola ardhi ya Ulaya au Uarabuni. Lakini walioleta dini wanatoka kule na dini zao wanakuja kupola Afrika na wanakuwa ni viongozi wa dini vile vile. Alafu imesemwa usitamani mke wa mtu. Uzinzi mkubwa na anasa kubwa zinazoendelea katika dunia hii ni zile zinazotokana na mataifa ambao wameleta dini. Kama laiti amri zile zingekuwepo zinatumika kama Rastafari. Kwa hiyo hata huu uovu wa vita wa tamaa za vita usingekuwepo, Kwa hiyo Rastafari ndio amesimamia mila na desturi ambayo ndio Torati ya Musa, ni maadili na miko. Ahimidiwe Jah.
Nyie mnaamini katika Biblia au Quran au nyie ina